إنما الأعمال بالنيات.
Kwanza kabisa katika masala ya alwasiya bin nisa, kuwahusia wanawake kwa wema na kuwahusia wanawake kheri, maana yake ni kutangamana na wanawake, yani au wake. Katika lugha ya Kiswahili haya matamshi mawili yana maana maalum, kusema wanawake na wake. Wanawake ni wanawake wa kawaida, anisa, wake ni azawjat. Kwa hivyo kutangamana na wake hawa tunaoa. Maudhui haya ikhwan natuhusu takriban sote, wale tuliooa katika sisi na kadhalika wale wanaoelekea kuoa, mabwana harusi watarajiwa. Na ndio maana ilikuwa ni vizuri mabwana harusi wale wanaotaraji kuoa kutafuta tafuta vikao kama hivi vya masomo ya hadithi ambavyo vinazungumzia maudhui haya na mada hizi kwa undani. Kwa hivyo ni masala ya kifiqhi, masala ya kidini, masala yanayofungamana na ahkam. Muhimu sana vijana wa Kiislamu kuyajua masaili haya. Kuna umuhimu mkubwa sana kwamba vijana wa Kiislamu wa kiume na wa kike, hasa wale wanaokurubia kuoa, wale waliopanga kuoa, watafute pahala pa kwenda kujisomesha ahkam mutaalliqa bizawaji. Muhimu sana. Huwa tunasikia mambo ya ajabu mno. Vipi inatokea katika jamii ya Kiislamu? Tukija tukipima kwa vipimo vya kisheria, tunakuta kuwa natija au sababu ni kwamba yote hii inarudi ila aljahli, inarudi katika ujinga, watu hawajui. Mambo mengi sana ya upuzi, mambo yasiyokuwa na maana, mambo yasiyokuwa na msingi, inapelekea watu kupelekana katika mahakama ya kadhi, wanashtakiana lile ambalo watu wameshtakiana juu yake. Ile kesi inaposikizwa na yule kadhi, kadhi mwenyewe hushtuka. Kulingana na mifumo yetu ya kisheria, hatuwezi kufanya kama wanavyofanya baadhi ya nchi kama vile Malaysia. Wameweka sheria kwamba kijana wa Kiislamu wa kike au wa kiume akitaka kuoa au kuolewa ni lazima aoneshe shahada kwamba amehudhuria course maalum ya kusomeshwa adabu za ndoa. Ni lazima katika sheria katika nchi hizo. Anasema sisi hatuna vipengele hivyo vya kisheria, lakini tunao uwezo wa kuwahimiza vijana wahudhurie. Sema kuna umuhimu mkubwa sana. Maduati na mashekhe walishughulikie sana swala hili, kama kuweko na course maalum ya kusomeshwa vijana. Maana vijana wanaingia katika sunna ya kutekeleza sunna ya kuoa, alhamdulillah, wanafurahia. Ni vizuri wasikia kijana haja kualika ndoa, haya mimi naoa, alhamdulillah, barakallahu fik. Akimaliza tumwambia barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jamaa bainakuma fi khair. Thumma madha ba'da dhalik? Huyu tuliyemuoza hapa, je, anafahamu sheria za ndoa? Anafahamu adabu zawaj? Anafahamu huququ zawji ala zawjati wa huququ zawjati ala zawj? Wanafahamu hilo? Yule mke anaelewa haki zake juu ya huyu mume, na huyu mume anazifahamu haki zake juu ya mkewe, na kadhalika na kadhalika, na adabu za ndoa na mengineo mengi. Nakuta kwamba halipatikani. Wakati mwingine bwana harusi huja kwa ustadhi au shekhe akamwambia, naomba unitolee kalima katika akdi nikah. Namuuliza, hii kalima katika akdi nikah ni dakika ngapi? Haitozidi dakika 5 au 10. Utazungumza lipi katika madakika haya machache? Utawacha lipi? Na ya kuzungumzwa ni mengi mno, ya kuzungumzwa ni mengi mno. Kwa hivyo vikao kama hivi ikhwan, ndivyo vikao halisi, ndivyo vikao ambavyo vinahitaji sana vijana wa Kiislamu kuvitegea masikio na kuvifuatilia kwa moyo na kwa ufahamu kamili, ili kuweza kupata angalau baadhi ya yale ambayo yamezungumzwa katika milango hii na misingi ya kisheria ambayo Qur'ani imeiweka na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama amefundisha umma wake misingi hiyo. Kwa hivyo tukizungumza swala hili ikhwan, kama nilivyotangulia kusema, tunazungumza mada muhimu sana inayotuhusu sote, kama ni kina baba na kama ni waume, kama ni vijana ambao tunakaribia kuoa, sote inatuhusu kwa namna moja au nyingine.
Kwanza kabisa katika nukta hii ya alwasiyatu bin nisa, nukta ya kwanza ambayo tunaifungulia nayo mazungumzo ni almar'atu salihah. Almar'atu as-salihah, mke mwema. Na natanguliza maneno haya kwa sababu miongoni mwa hadithi alizozipanga Imamu Nawawi rahimahullah katika mlango huu ni hadithi kumhusu almar'atu salihah. Sasa tutatanguliza nukta ya almar'atu salihah ili iwe ufunguzi wa maneno yanayofuata yote, kwa sababu mazungumzo yatakayofuata kuhusiana na matangamano ya mume na mke, namna wanavyopaswa, wanavyotakiwa kuishi katika sheria, adab baina zawjain, adabu nikah na kadhalika na kadhalika, yote haya yatakuwa ni sahali kuyaelewa na kupatikana ikiwa yule aliyepatikana katika ndoa ni mke wa kheri na mke anayefaa kuolewa. Ndipo hapo mazungumzo yanaanza. Kwa hiyo tunaanza kutoka kwenye mzizi, maana yule mama ndiye asli wa ile nyumba kusimama kuwa imara. Ndipo wanazuoni wa tarbia mara nyingi wanauliza hili swali, na jawabu yake mara nyingi watu hukosea. Swala ni kwamba je, tarbia ya watoto inaanza wakati gani? Tarbia ya watoto wale tunaowazaa, tarbia ile inaanza wakati gani? Watoto wakiwa miaka 3, 5 au 10 au kadha au kadha. Aljawab, yote jawabu hizi zote ni makosa. Tarbiyatul alawlad, tarbia ya watoto inaanza mundhu ikhtiyari azauja, kuanzia pale kuchagua mke ndipo inaanza tarbia. Pale unapoanza kwenda kutafuta mke, ile nyumba ulipokwenda kutafuta mke pale pale ndipo tarbia ya wanao inapoanza. Sasa akiwa yule mke mar'atun saliha, basi fahamu kwamba yale mengine yote kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala na hidaya yake na uwezo na makadirio yake, basi mambo yatakwenda salama. Walakin idha kana al-amru bil'aksi min dhalika, ikiwa mambo ni kinyume na hivyo, kwamba ulipokwenda kuoa yule bibi kuna maadili mengine uliyaangalia pasina yale maadili ya kisheria, basi fahamu kwamba kule mbele kutakuwa kuna changamoto nyingi. Kwa hivyo hapa ndipo palipo na mzizi wa haya mazungumzo yote, yanaanzia ikhtiyar almar'a as-saliha, kumchagua mke mwema. Na ndipo hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia fi alhadith alladhi akhrajahu al-Imam Muslim min hadithi Abdullah bin Amr bin al-As radiyallahu anhuma, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ad-dunya kulluha mata' wa khayru mata'i ad-dunya al-mar'atu as-salihah. Hii ni lafdhi ya Sahih Muslim, sivyo kama vile inavyojulikana wa khairu mata'iha, wa khairu mata'i ad-dunya al-mar'atu as-salihah. Yaqulu nabiy sallallahu alayhi wasallam, ad-dunya kulluha mata', dunia hii tunaoishi ndani yake yote ni starehe. Hii dunia yote ni starehe, mata ni starehe. Wa khairu mata'i dunya, na starehe iliyo bora zaidi ya dunia, almar'atu saliha, ni yule mke mwema. Ndiyo starehe iliyo bora zaidi duniani, sio starehe ya mali, wala si starehe ya majumba, wala si starehe ya mashamba, wala si starehe ya wanyama na kadhalika na kadhalika, mengine yote ambayo tunayoyajua. Kwa mujibu wa mizani ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, khairu mata'i dunya mahu almar'a salih, mke mwema. Tayib, sasa ibara hii ya Mtume alayhi salatu wasallam ni ibara nzito, inatufungulia swala lingine ambalo inabidi lifuatane na ibara hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Man hiya almar'atu salihah, nani mke ambaye anabeba hii sifa ya kwamba yeye ni mke mwema? Man hiya? Jawabu bado inatokamana na maneno na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Katika hadithi nyingine alladhi akhrajahu al-Imam Abu Daud fi sunani wa ghayruhu biisnad sahih min hadithi Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma, katika kumweleza mwanamke mwema, qala alayhi salatu wassalam kwamba mke mwema ni yule ambaye man idha nadhara ilaiha sarrathu. Sifa zake hizo sasa. Mke mwema ni yule ambaye pindi yule mume anapomtizama sarrathu, humfurahisha kwa ule mtazamo wake anapomwangalia. Hiyo ni sifa ya kwanza ya mke mwema. Ukimwangalia unafurahi, unasikia raha, unasema alhamdulillah ala ni'ami. Unafurahi kwa yale unayoyaona. Amekaa vizuri, amejiweka vizuri, amejitengeza vizuri kwa ajili yako, si kwa ajili ya mambo mengine nje huko. Man idha nadhara ilaiha sarratu wa idha amaraha, na anapomwamrisha ata'athu, yule mke humtii. Sifa ya pili. Sifa ya tatu, wa idha ghaba anha, na pindi yule mume anapoondoka nyumbani akiwa hayuko, hafidhathu fi maliha wa nafsihi, yule mke humhifadhi yule mume katika mali yake na katika nafsi yake. Imekuja katika baadhi ya riwayat wa fi nafsiha, kadhalika na nafsi yake yule bibi pia hujihifadhi na mali. Na riwaya nyingine mali hii nimekuja kwa dhamiri ya azauj bitadhkir, yule mke humhifadhi yule mume katika mali yake na hujihifadhi yule mke mwenyewe katika nafsi yake. Yote mawili akayahifadhi. Fa idha ijtama'at hadhihi al-awsaf al-thalatha fi ay imra'a fahina idhin takunu tilka al-mar'atu imra'atan salihah. Hizi sifa zinapojumuika katika mwanamke wa Kiislamu, hapo ndipo mke huyo huitwa katika sheria mwanamke mwema. Sifa tatu peke yake, sio nyingi. Man idha nadhara ilaiha sarathu, wa idha amaraha ata'athu, wa idha ghaba anha hafidhathu fi nafsiha wa malihi. Hujihifadhi yule mke katika nafsi yake na huhifadhi mali ya mumewe. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, kama alivyopokea Samura ibn Jundub asema, sami'tu Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu yaqul an-nisa'u thalathun. Umar ibn al-Khattab naye asema wanawake ni aina tatu. Wa kwanza asema imra'atun afifatun aqilatun hayyinatun layyinatun wadudun walut. Sifa zake hizo. Tu'inu ahlaha ala ad-dahri wala tu'inu ad-dahra ala ahliha. Asema Umar bin Khattab sifa ya kwanza au mwanamke wa aina ya kwanza, asema ni mwanamke ambaye aqila, ana akili zake timamu, pamoja na ule upungufu wa wanawake wa akili, lakini nisbiyan huyu mwanamke anakuwa aqila kulinganisha na akili za wanawake wengine. Afifatun, mwanamke mwenye kujihifadhi, si wa kujitangaza hovyo hovyo, si mwanamke wa kujitangaza na kujianika na kujiweka mitandaoni. Kwenye mitandao yote yupo, mitandao yote yupo. Ameolewa lakini hujui bado atafuta nini. Maaha ba'luha, anaye mumewe wa kumtosheleza, lakini yeye bado hajasikia raha. Ma fi ifa. Afifa, majihifadhi. Hayina layina, mwanamke ambaye ni mwepesi, hana uzito juu ya mumewe, na layina kadhalika ni mlaini wa adabu na suluk na akhlaq. Wadudun, mwenye kumpenda mumewe mno, min alwuddi. Waludun, mwenye kuzaa, mwenye kuzaa.
Mumewe akitamani watoto, yeye yuko tayari. Amwambie sasa, unajua kulingana na hali ya uchumi. Usiniulize swali lakini katika upande huo, maana utakuja maswali ya mambo ya family planning na mengineo. Hii sifa ya kwanza. Ya mwisho, qala Umar bin Khattab, tu'inu ahlaha ala dahri, awasaidia watu wake, mumewe na watu wake wote kwa jumla, ala dahri ay ala nawaibi dahr, awasaidia watu wake juu ya pindi panapozuka ile misukosuko ya wakati, misukosuko ya kimaisha pindi inapopiga, lile vuguvugu la maisha linapokuja, uchumi mgumu, sijui nini, tabu, balaa, shida zinapokuja, yule mke anakuwa ni mwenye kufahamu zile hali, anasaidiana na watu wake katika hali ya kuelewa ule uzito wa maisha. Kwa hivyo yeye anasimama pamoja na watu wake katika kutatua ule uzito wa maisha na ugumu wa maisha. Wala tuinu ad-dahra ala ahliha, sio kwamba yeye husimama na matatizo ya maisha katika kuwagandamiza wale watu wake. Mumewe kulingana na ile hali ilivyo, uwezo wake kwa siku ni shilingi 500. Hiyo hiyo tangu alipomoa leo ni miaka 5, ile ile 500, hajaongezewa mshahara. Tuinu ahlaha ala dahri, yeye na yeye yule mke huridhia 500 ni ile ile, lakini 500 ya sasa na miaka 5 tofauti. Lakini yule bibi kwa sababu ya kwamba ni mraa saliha, ana hizi sifa za aqila, afifa, hayina, layina, hamsumbui mumewe. Ile ile 500 huisarifu. Ilikuwa zamani akinunua viteweo mbalimbali, akinunua hii, akinunua, lakini sasa haileti tena ile 500. Kwa hivyo huipeleka ile 500 kulingana na ile hali itakavyokubali hivi sasa. Sio kumwambia mume, wewe huoni maisha vile alivyo leo, wewe mbaki na ile ile lile lile jero lako, mbaki nalo jero lako uniongezee, kama ambaye wewe huoni ya maisha vile yalivyobadilika, au wewe kipofu, wewe usikii wewe maisha yalivyobadilika. Sasa huyu mwanamke tuinu dahra ala ahliha au tuinu ahla ala dahri, hadi tuinu dahra ala ahliha. Huyo mke wa kwanza. Mwanamke wa pili asema Umar bin Khattab radhiallahu anhu, wa ukhra, na mwingine naye wi'aun lilwaladi la tazidu ala dhalik, mke mwingine naye ni chombo tu cha kubeba watoto na kuzaa, hana lingine lolote la ziada. Mke yeye kazi yake ni kuzaa, mzalishe, azae, mambo ya kusha. Hana hizo sifa ambazo zimetajwa. Inabidi sasa yule mume mambo yote ayafanye mwenyewe, sababu mwanamke hana sifa ya akili, hana sifa ya ifa, hana sifa ya hayina, hana sifa ya layina, hana hizi zote. Sasa yule mume inabidi yeye ndiye apange mambo, yeye ndiye afanye kila kitu. Lakini yule wa kwanza mume hana shida, ajua mimi nikishaweka pesa hapa sina wasiwasi. Huyu bibi ana akili zake, bibi ana nidhamu, bibi anafahamu maisha yanakwenda vipi, atazisarifu hizi pesa kwa namna ambayo Allah anaridhia subhanahu wa ta'ala, na mimi mwenyewe pia naridhia, sina wasiwasi. Lakini mwingine huyu naye ni chombo tu cha kubeba watoto, ifika mwisho wa mwaka azae, haya mwaka mwingine bebe mtoto azae. Hiya wi'a tahmilu alwalad faqat, hana usaidizi wowote kwa mumewe wala hana nyongeza yoyote, la tazid ala dhalik. Mke wa tatu, mwanamke aina ya tatu, qala Umar ibn Khattab, wa ukhra ghillun au ghullun qamilun yaj'aluhu Allahu fi unuqi man yasha. Ghil ni pingu, mufrad jam'uhu aghlal. Qamilun ni chawa, wale wanyele wale. Katika lugha ya Kiarabu haya matamko mawili yakitumika pamoja ni balagha, ni mathal ya Kiarabu. Waarabu wana amthal. Amthal sisi katika lugha ya Kiswahili tunasema ni methali. Kwa wao pia wana methali zao wanatumia Al-amthal as-sa'ira inda al-arab, katika methali zao wanasema mtu akisema kwamba fulanun ghillun qamilun, fulani ana pingu tena mwenye chawa. Hii ibara maana yake katika methali za Kiarabu ni kwamba una tabia mbovu mno, una tabia mbaya mno. Na asili hii ibara inatokamana na kwamba kule zamani wale usara, wale waliotekwa mateka walikuwa wakipigwa pingu, wakifungwa wanawekwa kule kizimbani pale mpaka wanakuwa wachafu, nywele zao zinatoa chawa. Ikatoka pale istiara. Kwa hivyo hii ibara ikatumika bimaana suu al-khuluq. Wa Umar bin Khattab qala wa ukhra ghillun qamilun yaj'aluhu Allahu fi unuqi man yasha. Mke mwingine ni yule aliye na tabia mbovu, yule ambaye hana tabia nzuri, ambaye Allah subhanahu wa ta'ala pingu hiyo huiweka katika mkoo au shingo ya yule amtakaye katika waume. Kwa maana kwamba ni mtihani sasa huo. La yanza'uhu illa idha sha. Allah subhanahu wa ta'ala pingu hii haiondoi isipokuwa atakapotaka, imma bil maut wa imma bil firaq, imma itokee firaq au itokee mauti, ndipo ile pingu itakuondoka. Mke wa sayyi al-khuluq. Au hawa ni wanawake aina tatu wanaotokamana na maneno ya Umar bin Khattab radhiallahu anhu kama naqala anhu Samura ibn Jundub. Kwa hivyo haya maneno mahallu shahid hapa tulikuwa tunataka sisi almar'atu salih, ambaye katika ibara ya al-Khalifatu ar-Rashid Umar bin Khattab radhiallahu anhu wa ani sahabati jami'an, ni mwanamke alibeba sifa hizi muhimu sana ambazo tumezisikia: imra'atun afifatun aqilatun hayyinatun layyinatun wadudun walud. Mshairi akapokea maneno haya akayaweka katika beti za ushairi, akasema: ma nala alfata ba'da alhidayati afdala min alhuda walafiya. Madha qala ba'da dhalik? Qarinatun muslimatun afifatun muwatiya. Hakupata mja baada ya neema ya Allah subhanahu wa ta'ala, neema ya hidayah na neema ya afya, hakuna neema nyingine inayokuja baada hizi neema mbili. Neema ya tatu nzito kwa mja ambayo inayotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala baada alhuda wal afia, madha qala? Qala qarinatun muslima, qarina muslima, mke ambaye ni Muislamu, afifatun muwatia, mke ambaye ni afifa kama ilivyotajwa katika sifa za Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, muwatia ambaye ni mwenye kumtii mumewe, mwenye adabu nzuri, ni mwenye kufuata vile ambavyo mumewe alivyompeleka na anavyomwamrisha. Taban fima yurdi Allah azza wa jalla wa fi ma'rufin wa fi ta'ati Allah subhanahu jalla jalaluhu. Haya ambayo nimetaja ikhwan ni utangulizi wa kumhusu imra'atun saliha, man hiya. Sasa kwa utangulizi huu tunaingia katika maudhui ambayo ameyakusudia Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala katika mlango huu kwa hiki kichwa ambacho amekiweka alwasiyatu binisa, kuwahusia wanawake wema. Kwa hiyo tunaanza na wasia ambao amekusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tutakuja mbele tutataja hadithi zinazohusiana na wasia, istawsu binnisai khaira, tutaeleza, itakuja katika nuqat. Kwa hivyo tunaeleza katika nukta ya kwanza ikhwani, kwamba hili tamko la alwasiyatu binisa chini yake imebeba mada au vifungu mbalimbali, imebeba viegezo mbalimbali. Kifungu cha kwanza kinachoingia chini ya alwasiyatu binisa, wasia wa kwanza ambao tunaofaa tuuzingatie kwa wanawake ni wasia wa almuasharatu bil ma'ruf, ni wasia wa kutangamana na wanawake kwa wema. Huu ndio wasia wa kwanza. Ili maneno haya aliyoweka Imam Nawawi yapate kueleweka kwa vizuri, yapate kuingia katika fahamu zetu. Kwa hivyo badala ya kusoma zile hadithi kama ambavyo tumekuwa Tukifuata katika nidhamu yetu, badala ya kusoma hadithi moja moja kwenda kwa mtiririko huo, hazitaingia katika mpangilio huo ambao tunakwenda nao ili tupate kuzifahamu. Kwa hivyo nukta ya kwanza chini ya anwani ya alwasiya bin nisa, wasia wa kwanza mahia almuashara bilma'rufi, ni kutangamana na wanawake kwa wema, kutangamana nao kwa wema, kuishi nao kwa wema. Quran, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala katika kulihimiza hili jambo, kuambia wanaume, awaambia wanaume wote kwa jumla, waashiruhunna bilma'ruf, katika sura An-Nisa. Na aya hii kaitaja Imam Nawawi rahimahullah ta'ala. Enyi waumini wanaume, katika hii aya iliyotaja Allah subhanahu wa ta'ala kuanzia nyuma, katikati ya aya anawaambia waume waashiruhunna bilma'rufi, na mutangamane na wake zenu kwa wema. Mwanzo wa aya, ya ayyuhalladhina amanu la yahillu lakum an tarithu an-nisaa karha wala ta'dhuluhunna litadhhabu biba'dhi ma ataytumuhunna illa an yatina bifahishatin mubayyinah wa'ashiruhunna bilma'ruf, na mukae na wake zenu kwa wema. Ukamilifu wa aya, fa in karihtumuhunna fa'asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Mkiwachukia wanawake huenda mkachukia jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala ndani yake ametia khairi nyingi sana. Tutakuja kueleza masala haya katika nukta zijazo. Kwa hivyo nukta tulionayo hapa, wasia wa kwanza, ma hiya ikhwan, qulna almuashara bilma'ruf. Mafundisho haya ya Qur'an, Mtume sallallahu alaihi wasallam naye akayafanyia taakid, lianna sunna tati ahyanan lituakida ma fi alqur'ani min alawamiri wan-nawahi wal-adab wat-tawjihat. Hii ni katika kazi ya sunna. Sunna katika kazi yake moja wapo wa kazi ya sunna ni kwamba inakuja kuleta taakid yale yaliyomo ndani ya Qur'ani. Tayari Allah ameyataja na Mtume alayhi salam naye anakuja kuleta taakid. Hii ni katika kazi ya sunna. Kazi nyingine kubwa ya sunna, annaha tati ahyanan tabyinan lima fi alquran, ay bayanan lima fi alquran, inakuja kubainisha yale yaliyomo ndani ya Qur'an. Aqimi salata liduluki shamsi ila ghasaqi al-layl. Haya maneno yamekuja ala sabili al-ijmal. Kwa hivyo sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallama inakuja libayan hadha al-ijmal, inakuja kueleza hii ijmali, kuleta bayana ndani yake. Wa aqimu salata wa atu zaka. Atu zaka bil ijmal, haikueleza tunatoa zaka kiwango gani, wakati gani, kwa sheria gani, kwa masharti gani, na kadhalika na kadhalika. Jaat sunna litubayina hadha al-ijmal. Kwa hivyo sunna ina kazi yake maalum. Ndipo hapo unaona upotofu wa yule apingaye sunna na ujinga wa hali ya juu mno. Kuna wale wajiitao zuran wa buhtanan, ili tamko wanalitumia lakini hawastahiki kuliita ili tamko, eti wanajiita alquraniyuna. Zuran wa buhtanan, Quraniyuna yani sisi ni watu wa Qurani. Wal Quran ab'ad mimma yaquluna, na Qurani yenyewe hiyo wanaodai kwamba wao ni watu wa Qurani iko mbali mno na vile wanavyodai wao. Maana Qurani yenyewe inasema qul in kuntum tuhibbuna Allah, hiyo aya iko wapi? Iko ndani ya Qurani. Sasa nyinyi msemao nahnu Quraniyuna, tunaifuata iliyoko ndani ya Qurani. Hizi hadithi zote hatuzitambui. Qurani inakwambia fattabi'uni, nifuateni. Nani nifuateni? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hii aya wewe unaipeleka wapi? Ama katika Qurani yenu hii aya haipo. Mambo ya ajabu. Hivi ni kusema kwamba ikhwan, la budda mina sunna. Sunna haiepukiki. Huwezi ukaikwepa sunna kwa sababu ina kazi kubwa sana. Kwa moja wapo wa kazi ya sunna kama qulna, taakidan lima fil Qur'an, kadhalika bayanan lima fil Qur'an. Kazi nyingine ya sunna inakuja tashri'an. Sunna kadhalika inaleta sheria ambayo haimo ndani ya Qur'an. Inaleta sheria ta'sisan.
Sio taakidan, taakidan ya pili. Taasisan, kuna sheria nyingine mpya. Sunna unaipata katika sunna peke yake, itafuta ndani ya Qur'ani haipo. Yule anayesema nahnu qur'aniyuna, sisi tunaamini Qur'ani hatufuati sunna, muulize wewe, unaweza kumwoa binti na ammati yake ukamchanganya pamoja, ukawachanganya pamoja? Maana hiyo haiko ndani ya Qur'an. Iliyoko ndani ya Qur'ani, wa antajma'u baina al-ukhtaini illa ma qad salaf. Iliyoharamishwa katika Qur'ani ni kuchanganya madada wawili peke yake, lakini kumchanganya msichana na amati yake haimo ndani ya Qur'ani. Kumchanganya msichana na khalati yake haimo ndani ya Qur'ani. Aina hadha at-tahrim fi sunnati nabii sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo huwezi ukaikwepa. Sheikh, Qur'ani sunna inakuja kuleta sheria kama vile Qur'ani inaleta sheria tashri'an wa ta'sisan li ahkam al-islam. Haturudi katika mada. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam naye akatuambia katika mafundisho yake fi hadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu alladhi rawahu au akhrajahu al-Imam at-Tirmidhi rahimahullahu ta'ala fi jami'ihi wa qala hadithun hasanun sahih. Asema Mtume salawatu rabbi wa salamu alayhi, akmalu almu'minina imanan ahsanuhum ish khuluqan. Alaysa kadhalika? Hadha hadith Abi Huraira عند الترمذي. Akmalu almu'minina imanan, mu'mini aliyekamilika iman, man huwa ya Rasulullah? Ahsanuhum khuluqan, ni yule mu'mini ambaye mbora wa waumini wengine wote zaidi katika akhlaq. Mu'mini aliyekamilika imani zaidi ni yule aliye bora zaidi katika akhlaqi njema. Hii ibara ya kwanza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inatupa mwongozo mkubwa sana katika maisha, inatupa msingi mkubwa mno katika Uislamu. Nao ni msingi wa kwamba akhlaq una mizani katika imani. Kwa wale wanaodhania kwamba akhlaq ni jambo ambalo halina maana, muhimu ni kuwa na aqida tu sahihi. Ukishakuwa na aqida sahihi, ukishakuwa na imani, hiyo inatosha, hakuna haja ya akhlaq. Wewe ukiwa na aqida yako iko sawa, basi unaweza kuwa mtovu wa adabu. Ili hakulifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam katu. Alilofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa, yule mkamilifu zaidi wa imani ni yule aliye mbora zaidi katika tabia. Kwa hivyo kushindana katika imani kati ya Waislamu ni mashindano katika tabia njema. Utakuwa umenizidi katika imani ikiwa umenizidi katika tabia njema, kwa maana ya kwamba kila aliyekuzidi katika tabia njema amekuzidi katika imani. Ndio maana yake. Hiki ni kipimo amekiweka Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sitaki kuingia hapa mada hii kando ya husn ya akhlaq alhasana, tabia njema, tabia nzuri na kadhalika na kadhalika. Hii ni mada yake kamili. Tukiingia huko tutakwenda mbali. Tutosheke na hii ibara, maana hapa mbele ndipo palipo na mahali shahid. Mbele yake asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa khiyarukum khiyarukum linisaihim, na wabora wenu ni wale walio wabora zaidi kwa wake zao. Wabora wenu ni wale ambao wanaotangamana kwa vizuri zaidi na wake zao, hao ndio wabora. Kwa hivyo misingi ya kuzidi kwa imani imefungamanishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam na misingi ya akhlaq, na misingi ya ubora kati ya waume imefungamanishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika waume kuwa wabora kwa wake zao. Kwa hivyo mume huyu fulani atamshinda mume mwenziwe katika ubora kutokamana na vile alivyombora katika kutangamana na mkewe. Tuna Waislamu wawili, Zaidun wa Amru, wote wameoa ni Waislamu. Sasa Zaidi atakuwa ni mbora kuliko Amru kutokamana na vile anavyoamiliana na mkewe na huyu vile anavyoamiliana na mkewe. Huyu akiwa ni mbora kwa mkewe zaidi, atamshinda huyu Amru katika ubora mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nafikiri ibara imefahamika. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kuonesha kwamba lazima kupatikaniwe almuashara bilma'ruf, ni kutangamana na wake zetu tunaowaoa kwa wema. Na kutangamana kwa wema, ikhwani, kuna kuja kwa sura nyingi sana. Yani hii ibara ya waashiruhunna bilma'ruf ni ibara ya balagha ya hali ya juu mno, ni ibara ya i'jaz lughawi ya hali ya juu mno. Maana ni matamko mangapi? Waashiruhunna bilma'rufi, matamko mawili peke yake. Lakini ukaja ukayachanua haya matamshi mawili, kuja kuyafungua na kuyasherehesha na kuyaeleza, unahitajia kurasa. Unaweza ukajaza mujalladi kamili ya kitabu katika kueleza maana ya muashara bil ma'ruf. Maana chini yake kuna suwar, kuna namna za muashara bil ma'ruf nyingi sana amezifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na nyingi ya hizo alizozifundisha akazitekeleza yeye mwenyewe katika muashara bil ma'ruf. Na mambo mengine ni madogo madogo utayaona, lakini ni mambo makubwa katika muashara bil ma'ruf. Madogo. Sisi tutaanza na yale makubwa kabla tujaja kwa haya madogo. Tutaanza na yale makubwa ambayo ameyataja Imamu Nawawi katika Riyadhu Salihin. Kisha tutafika katika haya madogo. Katika madogo kwa mfano ni wapeni tu. Utaona wewe ni jambo dogo sana, lakini ni katika jumla ya muashara bil ma'rufi, kwa sababu ni jambo ambalo linapelekea katika kutangamana kwa wema. Tarkhimu ismi zawja. Tarkhim katika lugha ya Kiarabu ni kuita jina la mkeo kwa mkato. Hii ni muashara bil ma'ruf. Moja wapo katika sura za muashara bil ma'ruf. Amelifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku moja amwita Ummul Mu'minin Aisha, amwita Aisha, jina lake aitwa Aisha. Aisha kwa taa marbuta kule mwisho. Wewe unasimama kwa ha, Aisha. Kwa unapita ndio unasema Aisha tu. Sasa Mtume akalifanyia hili jina lake tarkhim. Akamwita ya Aish. Akakata ile ta. Hii ni katika muamala bil ma'ruf. Mke anasikia raha kwamba jina lake unalichezea chezea kwa vizuri. Sijui kama tunaelewana. Usijaribu lakini. Usijaribu. Mwite kwa jina ambalo ukimwita tu unamwona anatabasamu. Anafurahi. Basi tumia huo kama ndio ufunguo. Usilitumie kila saa ufunguo. Ukimwona siku amekasirika, umeudhiana naye, mambo yako mazuri, basi wewe pitisha ile jina mwite. Utamwona sasa hivi amekasirika, unamwona anatabasamu. Kisha kwambia wewe, kwa sababu umemfungulia funguo moja ambayo haina budi lazima afurahi. Hadha min almuashara bil ma'ruf. Kinyume chake ni muashara biish bisu, kutangamana watu kwa uovu. Katika haya masala ya majina, wakuta mume pale anapomwita mkewe kwa majina sio mazuri, majina mabaya. Mke kuna majina fulani hayapendi, siku ukiudhiana naye basi ndio yale yale majina ambayo wewe wamuita ili upate kumuudhi zaidi, alafu watoka umwache mbali wenda zako. Tutakuja kwa upande wa pili. Idhan, sura ya kwanza min suwar almuashara bil ma'ruf. Sura ya kwanza ikhwani, an la yubghidhaha, ay la yubghidhu zawju zawjata, mume kutomchukia mkewe.
Hii ni katika sura ya kwanza min suwari almuashara bil ma'ruf. Sura ya kwanza ni usimchukie mkeo. Kumchukia mkeo kwa maana ya kwamba ukamchukia kamili kuanzia kwenye kichwa chake mpaka kwenye miguu, vidole chini, yeye kamili yote ukamchukia. Hadha laysa min almuashara bil ma'ruf. Kibinadamu, kimaumbile, inaweza ikatokea kwamba yule mke ukamchukia katika jambo fulani, katika tabia fulani, lakini isikupelekee ukamchukia yeye kamili yote kamili. Haya si mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika muashara bil ma'rufi. Sasa ndio maana atuambia Mtume wetu salawatu rabbi wa salamu alayhi, la yafraku mu'minun mu'minatan, la yafraku mu'minun mu'minatan, mwanamume mume wa Kiislamu mu'mini asimchukie, la yafraku, asimchukie mu'minatan, mke wa Kiislamu mkewe. Sasa sikiliza hikma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwongozo wa Mtume salawatu rabbi wasalamu alayhi katika misingi inapotokea mambo kama haya. Ikitokea kwamba mke mathalan ana tabia fulani ambayo haikupendezei, ana jambo fulani ambalo huwa linakuudhi, ana kitu fulani anakifanya wewe hufurahiki, ma huwa hadiyu rasuli sallallahu alaihi wasallam, ma huwa at-tawjih an-nabawi tijaha dhalik? Sikiliza jawabu. Asema alayhi salatu wasalam, in kariha minha khuluqan radiya minha akhar. Katika riwaya nyingine ghaira. In kariha minha khuluqan, wewe ukimchukia yule mkeo katika tabia fulani, basi atakuridhisha yule mke katika tabia zingine. Kwa maana ya kwamba sasa akwambia Mtume alayhi salatu wasalam, sasa la kufanya ewe mume ni kwamba chukua yale yanayokuridhisha ndiyo yawe ni sababu ya kufinika yale mabaya ambayo yule mke alionayo, ili upate kusawazisha. Usimchukie kwa sababu ana mengine mazuri ambayo anakufanyia. Tupige mfano. Mke anaweza kuwa ana tabia ya kusema sana, tharthara, kuzungumza mno. Wake wanawake sampuli hii, tatakallam kathiran. Wewe muuliza swali moja, lakini jawabu atakujibu kwa dakika kama 10 hivi takriban, na tena jawabu itakuwa iko mwisho. Kwa hiyo mpaka uwe na subra umsikilize. Ndiyo tabia yake. Sasa hii tabia wewe ya kuudhi, kila unapomwambia hawezi, ndiyo tabia yake, sema sana, na sio pale kwako peke yake, hata kenda kwa watu, sema sema sema, yeye ndio mzungumzaji. Takra hadha alkhulq. Lakini pengine tangu uzaliwe mpaka kumoa huyu bibi hujawahi kuona mpishi aliye na mapishi kama huyu bibi. Mapishi anapokuandalia chakula, basi unasahau mapishi mengine yote. Chakula chochote anachokupikia wewe unasikia raha. Huu ni mfano nawapeni. Sasa hapa ana tabia ambayo anakuudhi nayo, na hapa kuna tabia zingine nzuri. Ni mapishi ni mfano mmoja. Ana tabia nyingine, tabia yake ni nzuri, anakusikiliza, ukimpa amri fanya hivi anafanya, fanya, nenda huku, fanya hivi, hebu nitengezee hii, anakufanyia. Sasa ila yake ni ule uzungumzaji tu sana. Sasa isikufanye ile ila ukamchukia yule mwanamke kikamilifu. Haya ndio anayotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika al-muashara bil ma'ruf. Atuambia la yafraku mu'minun mu'mina in kariha minha khuluqan radhiya minha akhar. Ukimchukia katika tabia, utampenda katika tabia zingine. Kwa sasa wewe amwangalie yule mwanamke kwa jicho la uadilifu, kwa jicho la kwamba huyu kweli kuna kitu fulani hapa huniudhi, lakini alhamdulillah kuna mambo fulani unifanyia, mambo fulani unifanyia, mambo fulani unifanyia, alhamdulillah. Tumeelewana vizuri ikhwan? Shairi moja asema, maana Tukija katika masala ya tabia hii, kuna baadhi ya wanawake tabia zao ni nzito kadha wa kadha, zinatokea hata wakati wa nyuma haya mambo yalikuwa yakitokea. Mpaka mshairi mmoja anasema kuhusu mkewe vile anapofungua mdomo wake akizungumza, asema wataftahu la kanat faman law ra'aitahu tawahamtahu baban minan nari yuftahu. Asema mke wangu akifungua ule mdomo wake, wataftahu la kanat faman law ra'aitahu, ukiuona ule mdomo unapofunguliwa hutodhani kwamba ni mdomo umefunguliwa. Tawahamtahu, utafikiria baban minan nari yuftahu, ni mlango wa moto umefunguliwa, vile anavyotoa zile tete za moto. Na wewe umekaa pale umetulia tuli, makini kabisa, maana ndivyo inavyotakiwa uwe utulie. Na wewe usijibizane na yeye, tulia. Itakuja kule mbele tutawatajia maneno ya Ibn al-Arabi katika nukta ya pili, katika masala ya kwamba wanawake wameumbwa wakiwa wamepeta. Itakuja katika mafundisho ya Mtume alayhi salam. Kisha Ibn al-Arabi akasema khuliqna an-nisa min dha'fin fadawu dha'fahunna bisukuti, wanawake wameumbwa kutokamana na udhaifu. Kwa hivyo nyinyi enyi waume, dawu dha'fahunna, pambana, yani mupambane na ule udhaifu wa yule mke, au msawazishe ule udhaifu wa wale wanawake bisukut, kwa kunyamaza. Hadha huwa alhal. Ukipata mtihani wa mke ambaye tatakallam kathiran wa kadha wa kadha wa kadha, ma huwa alhal? Alhal an taskut. Hii ndio jawabu nzuri, badala ya kubishana, akikupa maneno mayo mpa maneno na mnajibizana, kisha baadaye hasira zinapanda, ndipo hapo unasikia mambo ambayo yanatokea mara nyingi katika ndoa yasiyofurahisha sana katika jamii ya Kiislamu, kwa sababu ya yale matamshi ambayo wanajibizana mara nyingi mume na mke. Kwa hivyo tuko katika masala katika nukta ya kwanza ambayo ilikuwa ni alwasiya bin nisa. Tumesema wasia wa kwanza hiya madha? Sura min suwar almuashara bil ma'ruf hiya an la yafrak, an la yubghidha azawju zawjatahu, mume asimchukie mkewe kikamilifu, asimchukie. Nukta ya pili au jambo la pili, sura ya pili katika suwar za almuashara bil ma'ruf. Sura ya pili ni musayaratu azawja wa mudaratuha wa siyasatuha. Musayaratu zawja wa mudaratuha wa siyasatuha. Maana yake katika sura za muashara bil ma'ruf ni kumchukulia yule mke, kustahamili ile kasoro alionayo. Mudara maana yake ni kutahammal, kustahamili, kusubiri ile kasoro alionayo, ile nuksani alionayo, ile ila alionayo, tatahammal dhalik. Watusayir watusayis, na haya mambo unayapeleka kisiasa, unayapeleka kwa hikma, bilmudara. Ni fani maalum. Ndio maana wataalamu wanasema vijana wanahitajia course, maana hii ni fani. Uweze ukasomeshwa pengine hata madrasa usisome. Mimi nilipomwambia Chief Kadhi hiyo nchi wametoa istithna, vijana ambao wamesoma katika kulia tu sharia huwa hawatakiwi kuattend hii course. Akaniambia la, mimi sidhani hivyo. Hata hao walioattend pia kulia tu sharia pia na wao wanahitajia. Asema kwa sababu kuna baadhi ya mambo ambayo hayasomeshwi hata huko katika kulia tu sharia. Akaniambia kwa mfano fanu tawasuli baina zawjayn, fani ya kuwasiliana baina mume na mke. Wa fi'lan hii haisomeshwi fi kulia sharia. Atawasul baina zawjayn, vipi mnawasiliana?
Namna ya kutumia lugha, namna ya kuwasiliana, namna ya kuzungumza, namna pindi mambo yatakapokuwa yamechafuka, huyu amepanda juu, wewe unafanyaje, wewe unazungumzaje? Fannu tawasul, hii ni fan yahtajuhu zawj mithla ma tahtajuhu almar'a, mume na mke wanahitaji. Kwa hivyo ni cause maalum. Kwa hivyo hii hapa tunazungumzia fan madha, fanu almudara, fani ya vipi mume anaweza kumchukulia mkewe kwa namna ya kisiasa na kwa hikma, bila ya yule mke kufahamu kwamba hapa mume huwa anampeleka kwa siasa fulani, anamchukulia kwa siasa fulani ili mambo yasiharibike. Haya yote yamo katika mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sura ya pili min suwar almuashara bil ma'ruf ni sura ya mudarat zawja wasabri ala naqsiha wa al'illa allati fiha wama fiha min iwaj. Hii ndio sura ambayo imekusudiwa katika nukta ya pili. Na sura hii imekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyotuwekea Imam Nawawi rahimahullah ta'ala katika silsila ya chini ya mlango huu. Qala salawatu rabbi wa salamu alayhi, istawsu bin nisa'i khaira, istawsu bin nisa'i khaira, tangamaneni na wake zenu kwa wema, tangamaneni na wake zenu kwa wema, muhusianeni na mtafute wasia wa kukaa na wake zenu kwa wema. Almaqsud bi alistisa huna bimaana almuashara kadhalika, muishi na wake zenu kwa wema, tangamane nao kwa wema. Alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ibara ya pili anatupa sababu, anatupa hikma ya yeye kutufundisha maneno haya. Asema fa innahunna khuliqna min dhila'in, sababu wake hawa wanawake wote kwa jumla wameumbwa kutokamana na dhila. Na dhila ni mfupa wa ubavu huu uliopeta. Huko ndiko alikoumbwa asli ya mwanamke ambaye ni Hawa. Ya ayuha nnas ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha. Hawa khuliqat min Adam alayhi salam kama fi alquran wa kama fi hadith nabii sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo asli ya mwanamke ameumba kutokamana na ule mfupa wa hapa kwenye ubavu uliopeta, dhila. Wa inna a'waja ma fi dhila'i a'la, na sehemu ya ule mfupa uliopinda uliopeta, sehemu iliyopeta zaidi ni ile sehemu iliyo juu. Wanazuoni shurahu alhadith wanasema ibara hii anaeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam libayani almubalaghati fi iwijajiha, katika kueleza na kubainisha kwamba mwanamke amepeta mno, si kidogo. Kwa hivyo si mambo madogo tukayachukulia kimzaha mzaha au kwa wepesi wepesi, la. Wa inna a'waja ma fi dhila a'la wa in dhahabta tuqimuhu. Sasa wewe mwanamume ukitaka eti ule mfupa uliopinda ule wa ubavu ukitaka kuunyorosha eti unyoke namna hii, kasartahu, utauvunja. Anamalizia maneno haya tena kwa kusema alayhi salatu wasalam, fastausu, kwa hivyo istausu bin nisai khaira, tangamaneni na wake zenu kwa wema. Kwa hivyo hii ibara imebeba Fatiha introduction na imebeba conclusion, na katikati hapo pana maelezo. Wattafaqatil fatihatu ma'a al-khatima, na kukapatikaniwa ittifaqi ya mwanzo wa maneno na mwisho wa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ittahad. Qala alayhi salatu wasalam, istawsu bin nisa'i khairan, akatoa maelezo, akatoa sababu na akatoa na dawa, kisha mwisho akasema fastawsu bin nisa'i khairan, akamaliza maneno yake.
Balagha ya hali ya juu mno, i'jaz ya mtume hali ya juu mno, li'annahu sallallahu alayhi wasallam u'tiya madha jawami'ul kalim salawatu rabbi wasalamu alayhi. Sasa huu mfupa ambao umepinda, Mtume alayhi salatu wasalam asema in dhahabta tuqimuhu, wewe mwanamume ukijifanya eti umesimama unataka kunyorosha, utovunja, haunyorosheki, unabaki vile vile umepinda. Katika riwaya nyingine tuambia Mtume alayhi salatu wasalam wa kasruha talaquha, na kuuvunja kwake huu mfupa ni kumpa talaka. Nataka kunyorosha, ukiunyorosha kinguvu nguvu utauvunja, na kuuvunja ni kule kumwambia yule mke, haya nenda kwenu, ndoa imekwisha, mfupa ushavunjika. Riwaya nyingine inatuambia wa in istamta'ta biha, na ukiamua kubaki naye, unataka kumpa talaka, ukiamua kubaki naye istamta'ta biha wa biha iwaj, kwa hivyo utaendelea kukaa naye na kustarehe naye akiwa amepinda hivyo hivyo, utastahimili. Kwa maneno haya ikhwani, inatupa wasia mzito mno wa Mtume sallallahu rabbi wasalamu alayhi fi sabri arrijal ala nawaqisi an-nisa, juu ya subra ya waume juu ya pungufu za wake zao. Mke ana pungufu hapa, mke ana tabu pale. Fa anta madha alayk? Ma huwa alwajibu alayk? Alwajibu alayka an tusayir, alwajibu alayka an tusayis, an tasbir amama hadhihi alaqabat. Unajisubirisha, stahimili, hivi ichukulie kwa hivi, ichukulie kwa hivi, nenda naye hivyo hivyo, ndivyo maumbile yake yalivyo, ameumbwa hivyo akiwa amepeta. Haya maneno yamezungumzwa na alladhi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kwa hivyo natangamana naye kwa wema kama walivyofanya as-salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhi. Soma sera ya Mtume alivyokaa na wakeze, soma sera ya sahabatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, makhalifa walivyokaa na wake zao, uje mpaka wale maimamu na ulama waliopita min as-salaf as-salih, wao wameumbwa nayo. Imam Ahmad bin Hanbal rahmatullahi ta'ala alayhi amesikika mara kwa mara yataraham ala Ummi Salih, akimwombea rahma Ummu Salih. Salih ni mtoto wake katika watoto wa Imam Ahmad bin Hanbal, ana mtoto Abdullah, ana mtoto Salih. Sasa mamake yani mkewe ana laqabuhu Ummu Salih, laqabuha au afwan kunyatuha Ummu Salih. Sasa akasikika Imam Ahmad bin Hanbal yataraham alaiha Umm Salih bihadhi alkunya, kila akimtaja hivyo husema Allahumma arhamha. Akaulizwa, ewe Imam Ahmad, mbona naraka tukthir min atarahumi alaiha? Qala rahimatullahi ta'ala alayhi. Asikizeni maneno ya Imam Ahmad anasemaje. Asema huyu Umm Salih aqamat ma'i 20 sana, ameishi na mimi miaka 20. Makhtalaftu ana wa hiya fi kalima, sikuwahi hata siku moja mimi na yeye kukosana katika kalima moja, sijawahi. Aqamat ma'i 20 sana makhtalaftu ma'aha fi kalima. هذا كلام الإمام أحمد بن حنبل بإسناد صحيح إلى هذا الإمام رحمة الله تعالى عليه. قال كيف عاشر الأئمة من السلف، namna walivyoishi na wake zao, namna walivyotangamana nao kwa wema. Hatukwambii na wewe pia nao ufanye vile vile, la takhtalif ma'aha fi kalima. Hii inategemea yule mke yule naye pia. Lakini almaqsud ايش؟ Almaqsud almuashara bil ma'ruf. Umfanye paka yule bibi naye lau utaondoka duniani akija akiulizwa, hebu tuelezee kuhusu huyu mume aliyekuwa akiishi na yeye, atoe pale profile ya hali ya juu sana, atoe CV ambayo kila mmoja atamani angelikuwa ni yeye. Bibi moja aliulizwa baada ya kufa mumewe, aliulizwa kaifa kana ba'luki, alikuwaje mumeo? Madha qalat?
Qalat kana kasuban idha kharaj, alikuwa ni mtu wa kuchapa kazi akitoka. Dhahukan idha walaj, ni mtu mcheshi mcheshi wa kutabasamu saa zote akiingia nyumbani. Akilan ma wajad au akilan ma yajid, ni mwenye kula chochote kile akipatacho nyumbani tumekifanya hula yeye. Ghaira sa'ilin ma faqat, wala si mwenye kuuliza kitu ambacho hakiko, hichi kiko wapi na hichi kiko wapi. Angalia sifa ya mwanamke anamueleza mumewe baada ya kuwa ashaondoka duniani, sifa zake hizi. Asema kasuban idha kharaj, mchapakazi, si vile vijume vivyo vimelalala nyumbani pale havina kazi, vinkaa tu pale. Mume ndio yomlisha, mume ndio amwangalia, wako waume sampuli. Naam, wa hadha aib, hii ni aib kubwa kwa mume ikhwan, لأن الرجل عليه العمل وعليه النفقة على المرأة، لقوله تعالى الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. أين تأتي القوامة؟ تأتي القوامة بالإنفاق. أولا بفضل الله، بتفضيل الله عز وجل الرجل على المرأة، وثانيا بإنفاق الرجل على زوجته. Ndipo ipatikaniwe kawama. Bila hivyo hamna kawama ya mume juu ya mkewe. Haya, yakul kasuban idha kharaj, dhahukan idha walaj, mcheka, mwenye kucheka yeye atabasam, akiingia tu nyumbani atabasam. Na wewe pia ufanye hivyo hivyo kuanzia leo. Watu watashangaa nyumbani, mbona umpagawa pagawa manini, mbona wacheka cheka leo peke? Sema ukweli, sema leo tuko kwenye darasa leo, darasa leo ilikuwa ni wasia bin nisa, kaambiwa waume namna hii, naye atafurahi. Dhahukan idha walaj, akilan ma wajad. Huyu mume wangu alikuwa ni mwenye kula akipatacho, yani ninachokipika kile yeye akija hula hicho hicho. Sio kama wale waume wengine ukija hivi, haya mke amekuwa akipambana pale jikoni kuanzia sijui saa ngapi, apambana, atengeza hii atengeza, akifika hivi wewe umekaa umeandaliwa, uangalia, umfanyia hii leo, yani ile time yote wewe ulikuwa wafanya hii, ulikuwa wapika hiyo. Ma yanbaghi hadha, هذه ليست من المعاشرة بالمعروف، ليست من المعاشرة بالمعروف. نعم، غير سائل ما فقط. Na muashara inakuwa katika pande zote mbili. Haya, kuna beti zingine za mshairi ambazo kwa tutaka kuzisoma kuhusiana na muashara bil ma'ruf, lakini kidogo beti ndefu kama beti 4 5 hivi, inaona wakati kidogo umesongea. Kwa mashiati Allah ta'ala tutakuja kukamilisha mada hii katika darasa inayokuja bi mashiati Allah ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأتي.